Sasa na mwanahabari wetu Collins Shitiabai ambaye yuko Kitale. Shitiabai, unatupata moja kwa moja. Naomba utueleze pengine katika hicho kituo ambacho uko kwa sasa, shughuli ya upigaji kura imekamilika, na kama haijakamilika, pengine upigaji kura ulikuwa umeanza saa ngapi na mmeelezwa kwamba vituo vitafungwa saa ngapi?
Mwanamisi, hapa niko katika kituo cha kupiga kura cha Town Hall mjini Kitale katika eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia. Lakini ukiangalia nyuma yangu ni shughuli za kufunga masanduku sasa zimeanza, kwani kulingana na wale ambao walikuwa wanasimamia uchaguzi katika eneo hili, wanaitwa presiding officers, wanasema shughuli hii ilianza wakati unaofaa. Sasa ni saa 11 na dakika 12, ni shughuli ya kuhesabu kura. Na hapa katika kituo ambacho niko karibu nacho ni wale maajendi ambao wanachukua zile namba za seal ambazo zimeweza kufungwa katika hizo vijisanduku kabla vijisanduku hivyo kufunguliwa ili kuanza kuhesabu kura. Lakini kuna wale wachunguzi ambao walikuwa wanafuatilia masuala ya uchaguzi katika eneo hili, wanasema kwa mfano katika kituo cha Town Hall hii iko katikati ya mji wa Kitale, iko na wapiga kura wengi sana, lakini ni asilimia ndogo zaidi ya watu ambao wamejitokeza kushiriki kwenye uchaguzi huu, kwani tukiangalia zile vijitabu vya kupigia kura bado iko na asilimia kubwa ya kura, na IEBC ilikuwa imesema kwamba zile kura ambazo zitakuja katika vituo vya kupiga kura itakuwa idadi kamili ya wapiga kura katika vituo hivyo. Lakini ukiangalia vijitabu hivyo ni nakadiria ni karibu kuna yule ambaye anasimamia kura ameinua kijitabu moja, nakadiria ni karibu asilimia 50 ya zile kura bado zimesalia, na wapiga kura ambao walipaswa kupatiwa zile karatasi za kupiga kura hawakufika hapa kutekeleza wajibu wao. Lakini sijui iweje wapiga kura wakose kufika, na tume ya uchaguzi nchini ilikuwa imesema kwamba imeanzisha mikakati ya kuwafunza wapiga kura. Wewe ulikuwa observer katika uchaguzi huu, ni swala gani ambayo umechunguza imefanya wapiga kura wamejitokeza idadi ndogo?
Asante Bwana Collins. Nadhani Wakenya vile tunaona ni kama wanaendelea kupoteza matumaini na hili jambo la uchaguzi, kwa sababu mara nyingi unapata pande zote mbili wanasiasa ni wale wale. I think hilo jambo lack of motivation inaweza kuwa imechangia pakubwa sana kwa idadi chache ya watu ambao wamejitokeza hapa mahali siku ya leo.
Wewe pia ulikuwa observer. Je, ni masuala gani yamefanya wapiga kura wakose kujitokeza kwa wingi?
Mi naweza sema kwa majina naitwa Godrey Barasa Were, na naweza sema pia kuna challenges ambazo pia wapiga kura walikuwa wanazipitia ili wasifike kwa wakati unaofaa. Ni kama pia walikuwa wanaogopa, ni kama 2017 kuna wale ambao walikuwa wanaona foleni zitakuwa ndefu, so basing on that walihofia kufika mapema wakijua kwamba hakuna haja niende nisimame kwa foleni ndefu, na kuna wale wengine walikuwa wanasema labda hakuna mabadiliko tangu wapige kura, hakuna kitu ambacho kimewafaidi kutokana na hizo kura.
Asante. Kulingana na wale wachunguzi wa kura hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, anasema kwamba idadi ya wapiga kura imekuwa ya chini sana kutokana na uchunguzi wao. Anasema kwamba wengi wa wapiga kura wamekata tamaa kushiriki katika zoezi hili, japo ingelikuwa vyema kwa wao kufika hapa kuwachagua viongozi ambao wanaoenzi na viongozi ambao wanajua watatekeleza wajibu wao ipasavyo. Bado tuko tunaendelea kukita kambi katika kituo hichi cha Town Hall, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, ili kuhakikisha wakati kura zitakapokamilika kuhesabiwa, ndiposa tutakuwa pia tukipeperusha matangazo hayo, watazamaji wetu kila pembe waweze kujua eneo hili wapiga kura wamepiga kura kulingana na swala lao vipi. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Town Hall katikati ya mji wa Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.